Mwijaku akubaliana na kauli ya Diamond, mtatuona tukijenga tu magorofa, ambapo imeelezwa kwamba Mwijaku huku wakiwa wengi wameikana na kuikashifu lugha ya Diamond Platnumz ya kudai kwamba watu waache kulalamika wafanye kazi, basi yeye ameonekana yuko tofauti. Mwijaku aonekana kukubaliana na kauli ya Diamond Platnumz kuhusu kufanya kazi, huku akidai msipofanya kazi mtakuwa mnawaona wakijenga magorofa mkidai ni wahujumu uchumi. Kwa mjibu wa Mwijaku ameweza kukazia pale ambapo wengi wamedai kwamba kauli ya Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz ya kudai kwamba vijana wafanye kazi, waache kulaumu kila utawala au kila awamu waache kutawala, badala yake wajikite kufanya kazi, ambapo kauli hiyo imeweza kumgusa Mwijaku kwa kudai kwamba kauli ile ni kauli sahihi kwa kuwa yeye mwenyewe anafanya kazi, huku akidai kwamba yeye ana digrii mbili lakini anafanya kazi ya uchawa, anagalagala kwa ajili ya kutafuta pesa, hivyo watu wafanye kazi. Kauli hiyo Mwijaku amedai kwamba Diamond Platnumz alichokosea ni pale tu alipowatukana watu kwa kuhusisha viungo vya mwili wa mwanamke. Hicho kilikuwa sio kitu kizuri, ila kauli ilikuwa sahihi. Watu waache kulalamika, wafanye kazi, hata yeye anafanya kazi. Vinginevyo kama watu watakuwa hawafanyi kazi, basi watamuona wao, wataona wao wakiwa wanajenga tu magorofa na huku wakiwa wanaita kwamba ni wahujumu uchumi wakati wanafanya kazi usiku na mchana. Mwijaku ambaye alionekana kufurahishwa na kauli ya Diamond Platnumz, huku wengi wakiwa wanaipinga kauli hiyo kwa kudai kwamba jamaa anajiona ana kiburi na wala hawajali wateja wake, hawajali mashabiki zake wale ambao wanamfanya yeye awe hivi. Matokeo yake anawatukana, huku wengi wakidai kwamba wote waliozungumza hao wote hawakulelewa na baba, ndio maana kauli wanazozitoa ni kauli ambazo zinafanana na wadada, kwa kuwa mtu aliyelelewa na baba anaweza kuona jinsi gani baba anavyohangaika mpaka wakaweza kupata hiyo hela ya mlo angalau hata mmoja. Hivyo wao kwa kuwa wote walilelewa na mama zao tu, hivyo hawajui uchungu wa kutafuta pesa, kitu ambacho wengi wamepiga vita vikali sana kudai kwamba jamaa toka wamejipata na sasa wana hela, basi wanawavimbia mashabiki zao na kuwaletea ujeuri. Kauli hiyo mpaka sasa wote wawili hamna aliyewaomba msamaha watu ambao wamekasirika nayo.